Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yako hii bora, na ukiona pembeni yangu yupo Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, bila shaka jiandaye kupata faida kemkem, hali kadhalika kunufaika kwa namna moja ima nyingine, na kama ilivyo ada na kawaida tunapeleka salamu na ndio utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Kwanza salamu, kisha masala mengine yaendelee katika hali ya namna moja ama nyingine. Namna ilivyo kawaida, muda huu tunapeleka salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Naam mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali mwalimu?
Hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, insha Allah, na mema mengi tunayataraji, kheri nyingi tunazitaraji biidhnillahi lkarim.
Naam. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tayari tumekwisha peleka salamu kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kama ilivyo kawaida, ukiniona nimekaa naye pembeni, bila shaka tarajia kuona mambo makubwa na kupata faida nyingi. Na mwalimu, tumeona katika masomo yaliyopita tukaona kwamba unaelezea mkono wa Idi, mkono wa Idi, mkono wa Idi unawafaa baina ya kina mama na kina baba kwa kuimarisha masala mazima ya uzazi na utendaji wao katika hamasa, hali kadhalika pia na kuleta ladha katika tendo la ndoa.
Sahihi.
Lakini tunaomba kujua, je, huu mkono wa Idi umeingia matirio ya namna gani au viambata gani vimeingia ndani ya mkono wa Idi, hivyo kupelekea kuleta ladha, hamasa, hali kadhalika kumfanya mwanaume awe imara na mwanamke katika tendo la ndoa?
Sahihi. Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallama.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, ni kweli kabisa tunahitaji kufahamu viambata gani vilivyoingia katika mjumuiko ambao uliotengeneza dawa hii inayoitwa mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuone katika viambata hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni watu wa aina gani wanaweza kupata nusra biidhnillah na kupata ponyo, lakini kadhalika kuwa imara katika tendo la ndoa, lakini kadhalika na mazuri mengi yanayokwenda sambamba na ndoa zetu yawe katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka miongoni mwa mimea au viambata ambavyo vilivyoingia katika dawa hii inayoitwa mkono wa Idi, kimojawapo ni asali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tulipokuwa Ghazali Muslim School kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, darasa la sita, tulisoma somo ambalo lilikuwa likiitwa Yasubu Nahl.
Yasubu Nahal maana yake mfalme wa nyuki, namna ambavyo hatua zao na nini. Alafu baadaye tukasoma kitabu hiki kinachoitwa Mausuatu Nahli Tarbia Ijaz Shifa. Kitabu hiki kilichoandikwa na Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid ambaye ni ustadhu tahlili alkimiaiyati bilmarkazi alqaumi lilbuhuth raisu jumuiyat ijaz alilmi lilqurani wa sunna. Huyu ni bwana mkubwa, na hili tabu lote unaloliona limeeleza habari za nyuki pamoja na namna ya kuwalea hao nyuki kwa maana, lakini kadhalika na muujiza ulio katika asali, lakini imeeleza shifa, ponyo, yani matibabu mbalimbali yanayoweza kutibiwa kwa kutumia asali kwa taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa kwa hali ya namna hii, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, leo tunataka tufahamu kiambata cha pili, kwa maana asali iliyo ndani ya dawa hii inayoitwa mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mkono wa Idi. Naam.
Kwanza, asali ni nini? Hili ndio swali la kwanza kabisa.
Naam.
Kitaalamu, kwa mujibu wa profesa huyu Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, anatueleza kwa ufasaha, anasema mukawanatu al-asali at-tabi'i al-karbohaidarat yatakawanu al-asalu bishaklin asasi min almai walkarbohaidarat allati tukawinu ma yuadil yani 82% minhu wallati tatamathalu bisukri aluhadi au alahadi kalfructose binisbati 38% wa glucose binisbati 31%. Bwana mkubwa Dr. Professor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid anasema yatakawanu al-asal, imejitengeneza asali bishaklin asasi, katika vitu vyake muhimu sana vilivyofanya ikaitwa asali.
Naam. Naam.
Minalma, imetengenezwa kwanza kutokana na maji, walkarbohaidarat, na karbohaidarat, kwa maana tunakusudia mfumo wa sukari iliyotokana na mimea katika hali ya aina kadhaa, allati tukawinu ma yuadil, maji pamoja na karbohaidarat hutengeneza takriban katika hisabu inayofika asilimia 82 minhu, wallati tatamathalu bisukari alahadi, ambayo bila shaka hujitengeneza kutokana na aina ya sukari inaitwa sukarul ahadi.
Naam. Naam.
Nini maana ya sukarul ahadi? Maana yake tunaikusudia fructose kwa nisba, kwa maana kwa kiwango cha asilimia 38.2, lakini kadhalika wa glucose na kiwango na glucose kwa asilimia 31 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Hivi vikiambatana kwa pamoja, lakini kadhalika vikaambatana na kitu kinachoitwa asukaru thanai, kwa maana sukari katika mfumo wa hali ya pili, kwa maana katika hali ya sekondari, alladhi yushakilu binisba tuqarib 9%, ambayo inaweza kufika kwa asilimia 9.
Naam. Naam.
Wa minhu asukruz walmaltuz walizomaltuz wa ghairuha, na vinginevyo miongoni mwa vitu muhimu. Hivi vikiambatana kwa pamoja ndipo panazaliwa kitu ambacho kinachoitwa asali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni kwa mujibu wa Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, raisu Jumuiyat Ijaz al-Alam Ilmi Lilqurani wa Sunna. Bwana mkubwa ameeleza katika hali ya namna hii.
Naam.
Kama tahtawi alkarbohaidrati fi al-asal aidan ala sukriyat qalila taaddudi binisbati 4%, yani kama jinsi ambavyo ndani ya asali kumehifadhiwa kiwango kizuri cha karbohaidrati, lakini kadhalika na aina zingine za sukari Ambazo ni aina chache kabisa zinazofika 4.2% biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hiyo ni asali ambayo imepatikana katika mjumuiko wa mimea 19 inayotengeneza mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mkono wa Idi. Naam.
Kama hilo halitoshi, tunasema yahtawi alasalu ala proteinat, lakini kadhalika asali Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ina kiwango kizuri cha protini za aina mbalimbali, allati tatakawanu bishaklin asasi min alinzimat, ambayo inajitengeneza kutokana na kiwango muhimu sana kutengeneza enzymes muhimu, allati yadhifuha nahlu khilala amaliyati nadji alasali, enzyme ambazo huziambatanisha nyuki wakati wanapoitengeneza hii asali. Wa minha, na miongoni mwa enzyme hizo ambazo wanaziambatanisha nyuki wakati wanapoitengeneza hii asali, kuna aina ya enzyme ambayo inaitwa invertase ambayo ni muhimu sana, alladhi yuhawilu sucrose ila kulli min glucose wal fructose, ambayo ina uwezo wa kubadilisha sucrose kwenda katika glucose pamoja na fructose. Wa kadhalika al-amylose alladhi yuhawilu nasha ila wihdin asgharin, lakini kadhalika na amylose ambayo ina uwezo wa kubadilisha wanga kwenda katika hali chache ambayo bila shaka ndani yake itakuwa haina madhara kwa matumizi ya huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni kwa mujibu wa Profesor Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, Raisu Jumuiyat Ijazi Ilmi Lilqurani wa Sunna, katika hali ya aina kadha. Lengo la msingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kwanza kuifahamu asali ni nini, ni kuja kuona vipi inapokuwa asali imeambatana na mimea 19 inawezaje kumfanya mwanamume kuwa imara katika swala zima la tendo la ndoa na mwanamke kuwa na ladha ya hali ya aina yake, lakini kusuluhu na kutengeneza viungo vya uzazi kwa mwanamume na kusuluhu na kutengeneza viungo vya uzazi kwa mwanamke inatengenezaje katika utaratibu gani na mambo yanakwenda katika hali ya aina gani biidhnillah.
Naam. Naam.
Tunasema yati al-asal wa huwa min dhimni al-aghdhiyati allati tazidu min ar-raghbati al-jinsiyati lirrajuli wasayidat. Tunasema basi inafahamika na darsa mbalimbali zimeielezea asali ni katika vyakula vyenye dhamana ambayo ina uwezo uliokuwa mkubwa kabisa wa kuweza kutengeneza hari na amsha amsha na ladha kwa kina baba katika kuliendea tendo la ndoa, lakini kadhalika na kuviandaa vyema viungo vya uzazi vya kina mama viwe katika uimara wa hali ya aina yake na ladha ya hali ya aina yake, na hata kufurahia pale ambapo wanaposhiriki katika tendo hili la ndoa wakiwa pamoja na waume zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini kunapatikana hali ya namna hiyo?
Naam.
Haithu innahu yahtawi ala maddati alboron, kwa sababu asali ambayo ni moja katika viambata vilivyoambatanishwa katika dawa hii inayoitwa mkono wa Idi, ndani yake kuna aina ya maadini ambayo yanaitwa alboron allati tazidu min ifrazi alhormonati aljinsiya lada aljinsiyain, ambayo maadini hayo yanatengeneza chachu ambayo itakayokwenda kutengeneza amsha amsha, itakayotengeneza homoni za jinsia, kwa maana homoni zinazoshughulika na masala ya tendo la ndoa katika kuleta ladha, katika kusaidia kuleta hamasa, lakini kadhalika kumfanya mtu kuwa imara kwa wote, watu wote wa jinsia mbili. Madini ya boron kwao yana nafasi bora ya kuwafanya kuwa imara katika kuliendea tendo la ndoa, kufurahia, kuona ladha na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. So, kuwa miongoni mwa viambata vya mkono wa Idi, kwa kuwa asali ipo biidhnillah na ambayo ina maadini ya boron biidhnillah subhanahu wa ta'ala, jiandae kuwa imara, lakini kadhalika kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kama annahu munashitu liljismi, kama jinsi ambavyo mkono huu wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ndani yake kuna asali yenye maadini ya boron, basi kadhalika hutengeneza uchangamfu wa mwili kwa yoyote atakayetumia, basi mwili wake utakuwa unapata uchangamfu, lakini wa dhihni na akili pia itakuwa inatulia vizuri katika kuliendea tendo la ndoa. Lakini maliu bilfitaminat, na ndani yake kuna vitamins mbalimbali, wal maadini lazimat lisihati ljismi, na maadini bora ambayo ni ya lazima kwa ajili ya kutengeneza afya ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tunasikia kuwa ubora wa asali ndani ya mkono wa Idi, ikiwa tayari asali aina moja tayari inaonesha uimara na hamasa, mwanadamu anaweza vipi kurejea katika hali iliyokuwa bora, kuleta ladha, hamasa, halikadhalika pia watu kushiriki vizuri katika tendo la ndoa na mambo ya kwenda vizuri biidhnillah. Na hii ni kuwepo kwa madini mbalimbali ambayo kwayo yanaweza kutengeneza utulivu wa akili na akili ikafikiria kulinda lile jambo ambalo liko mbele yenu, hivyo basi kutengeneza hamasa na ladha katika tendo la ndoa. Na tunaendelea katika kuangalia asali namna gani inavyoleta ladha, hamasa, halikadhalika pia na uimara na ukakamavu katika tendo la ndoa. Naam mwalimu.
Naam, katika hayo al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, nataka twende tukatazame sasa fawaidul boron, angalau kwa uchache kidogo, faida za madini haya ambayo yanaitwa alboron, ambayo yanapatikana katika mjumuiko wa vitu 19 vilivyotengeneza mkono wa Idi, ili mtu aweze kuona yule ambaye atakayepata fursa ya kuutumia mkono wa Idi basi afahamu atakuwa imara katika tendo la ndoa, lakini sio uimara tu au kusikia raha na ladha tu katika tendo la ndoa, la, bali kuna vitu vingi sana, maradhi mengi sana nyemelezi yanaweza yakamuondoka na akabaki kuwa katika hali iliyokuwa bora.
Naam. Naam.
Miongoni mwa fawaida za maadini ya boron, tahsinu sihati lidham, ni kutengeneza vizuri yani ile afya ya mifupa ya huyu mwanadamu. Maadini ya boron ambayo pia yapo katika mjumuiko wa mimea hii 19, maana yake lau kama utatumia pamoja na kuwa imara katika tendo la ndoa, lau kama utakuwa na maradhi ya mifupa, hii inaimarisha mifupa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika ta'zizu sihati arrijal, pia kadhalika ina uwezo mzuri wa kutengeneza afya ya mwanamume. Yaani kama utatumia mkono wa Idi kwa kuwa ndani yake kuna asal na asal ina maadini ya boron, basi hii hutengeneza afya ya mwanamume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Minal fawaidi alboron, katika fawaida za maadini ya boron ambayo yanapatikana katika mkono wa Idi, annahu yusaidu ala ta'zizi wa raf'i mustawiyati testosterone. Hakika katika maadini haya yana msaada mkubwa sana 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 ya kwenda kuleta chagizo katika mwili wa huyu mwanamume, lakini na kusababisha kuzidi kiwango cha homoni ya testosterone ambayo ni homoni ya kiume, homoni ambayo itamfanya mwanamume kuwa na hari na amsha amsha, lakini kuwa imara katika kuliendea tendo la ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tusaidu fi ta'zizi sihati rijali alinjabia, lakini kwa kuwa homoni hii ya testosterone itakuwa kwa kiwango kikubwa, basi kadhalika kwa mwanamume huyu atakuwa na nafasi nzuri sana, hata zile mbegu za kiume zitakuwa imara na zenye uwezo wa kuweza kurutubisha yai, na hivyo tunataraji kwa watakaotumia mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hata uzazi utapatikana kwa wingi biidhnillah, na mambo yatakwenda katika hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam.
Kama hilo halitoshi, kwa kuwa ndani yake kuna maadini ya boron, taazizu sihati nisa, pia mkono wa Idi hutengeneza afya ya kina mama.
Naam.
Kwa nini natengeneza afya ya kina mama? Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, bisababi qudrati alboron ala taqwiyati alidham, ni kwa sababu ya maadini haya ya boron yana nafasi bora ya kuifanya mifupa kuwa imara.
Naam.
Fa innahu yusaidu almar'ata ala alhufadhi ala idhamin qawiyatin wa salimatin. Kwa hali ya namna hii ina uwezo mkono wa Idi ya kumfanya mwanamama mifupa yake ikawa na nguvu na iliyo salama kabisa. Wa yusaiduha ala muqawamati alhashashati Alidham, na ina msaada mkubwa wa kumfanya huyu mwanamama au mwanadada ambaye atakayepata fursa ya kutumia mkono wa Idi, hata yule mwenye matatizo ya kupasuka kwa mifupa, kupasuka kwa mifupa, lakini kadhalika mifupa ikawa inasagika, basi hii ina nafasi nzuri ya kumrejesha katika hali ya aina kadha, la siyama baada bulughi sinni lyasi, hasa hasa baada ya kina mama ambao wamefikia katika umri ya kuwa hawapati tena ada.
Naam.
Wakina dada na kina mama ambao walofikia umri wa kuwa ada tena kwao haipatikani, ndio wale mara nyingi sana unakuta wana maradhi ya mifupa, migongo inauma sana, miguu, magoti na mfano wa hayo.
Naam.
Ni kwa sababu mwili unakuwa umeshusha kiwango cha uzalishaji wa homoni ya al-oestrogena. Kwa hali ya namna hii watapata maradhi ya mifupa.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Sasa kama atapata fursa ya kutumia mkono wa Idi ambao ndani yake kuna asali, ambao asali hii ina maadini ya alboron, basi kwa mazingira kama haya, anna alborona yusaidu fi intaji hormoni alostrogena, kwa sababu katika hali ya namna hiyo husaidia sana katika kwenda kuzalisha aina ya homoni inaitwa alostrogena, ambayo ni homoni ya kike katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam.
Kama anna istihlaka alboron au masadirahu at-tabi'iyya bintidhamin yusaidu ala alhufadhi ala tawazin hormonati jismi almar'a, kama jinsi ambavyo ilivyo, lau kama atatumia mtu, atatumia mwanamama na mwanadada mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena akatumia kwa utaratibu, vijiko vitatu asubuhi, vijiko vitatu mchana na vijiko vitatu usiku, akatumia kwa utaratibu wa hali ya namna hiyo, basi ina msaada mkubwa sana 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 ya kutengeneza hamasa na hari itakayokwenda kuchagiza kuzalisha kiwango cha homoni kwa kiwango kinachotosha katika mwili wa mwanamama, bilidafati litakhfifi hiddatin a'radi ad-durati shahriya.
Naam.
Lakini kama hilo halitoshi, pia kupunguza au kuondosha kabisa matatizo yanayojitokeza kwa baadhi ya kina dada na baadhi ya kina mama wanapotaka kuingia katika ada, wanaumwa sana matumbo, wanaumwa sana na vichwa, miili inachoka sana na mfano wa hayo. La utapata fursa ya kutumia mkono wa Idi kwa sababu ndani yake una maadini ya alboron, basi bila shaka wewe unakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kama hilo halitoshi, Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, almusahamatu fi wiqayati min maradhi sirtan, kwa kuwa ndani yake kuna asali na ndani ya asali kuna maadini ya boron, basi bila shaka hii ni kinga maalum kutokana na maradhi ya saratani, kwa maana maradhi ya kansa.
Naam. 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 Allah.
Na hayo Profesor huyu Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid anaeleza, anasema tabayana, imebainika anna alborona fawaidun muhtamilatun fi taqlili ihtimaliyati alisabat bisirtanat wa khasata sirtan arri'a wa sirtan alborostat.
Naam.
Bwana mkubwa anasema imebainika Katika duru za kimaarifa na kidaktari ya kwamba yanapatikana maadini ya boron yana faida kubwa inayotarajiwa na kutegemewa kupunguza yani uwezekano wa watu kusibiwa na maradhi ya kansa za aina mbalimbali, na hasa kansa ya ini kwa mtu mwenye kansa ya mapafu.
Naam. Naam.
Lau kama atapata fursa ya kutumia mkono wa Idi pamoja na kuwa imara katika tendo la ndoa, pia ana uwezo wa kutibia maradhi ya kansa ya mapafu wa sirtan alborostat, lakini kadhalika na hata kansa ya tezi dume kwa kina baba na hata kansa ya fuko la kizazi na shingo la kizazi kwa kina mama, kwa kuwa katika viambata 19 ndani yake kuna asali yenye maadini ya alboron biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maradhi ya kansa. Allahu akbar. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika tahsinu alqudrati alidrakiya, kwa kuwa ndani yake kuna maadini ya boron, pia wewe ambaye utakayepata fursa ya kutumia mkono wa Idi, pia hii ina uwezo wa kutengeneza mfumo mzima wa kumbukumbu na akili na uelewa katika hali ya aina kadhaa.
Naam. Allahu akbar.
Waujida anna ihda fawaidi alboron, imefahamika moja miongoni mwa faida za maadini ya boron yanayopatikana katika mkono wa Idi, qudratu ala almusahamat fi tahsini sihati dimaghi, ina nafasi bora kabisa ya kutengeneza afya ya ubongo wa huyu mwanadamu, wa tahsinu tansiqi aladhali alasabi, lakini kadhalika na kutengeneza mishipa ya ufahamu, kama annahu yusaidu ala taqwiyati dhakira, kama jinsi ambavyo imeonekana ina uwezo mzuri wa kutengeneza kumbukumbu za huyu mwanadamu. Tena kasiratul mada, kwa yule mwenye tatizo la kuwa na sahau za haraka, yani anafanya kitu mara moja kasahau, au ameweka kitu mahala kasahau, basi ukitumia mkono wa Idi wakati upo katika hali iliyokuwa bora biidhnillah, pia inatengeneza na ubongo na akili na kumbukumbu zinakuwa vizuri, wa ziyadatu tarkizi wal intajiyatul ama, na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa katika hali ya aina kadha. Na nikimalizia, kwa kuwa ndani yake kuna maadini ya boron, tasri'u shifai ljuruh, kwa yoyote pia atakayepata fursa ya kutumia mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hata kama ana majeraha, ana vidonda, basi hii inafanya haraka sana ya kwenda kuponyesha majeraha na vidonda.
Naam.
Kwa mujibu wa Profesor Abdul Basit Muhammad Asayid anasema kad yakunu lilboron fawaidun muhtamila fi tasri'i shifai ljuruh idh wujida annahu yusaidu ala tahsini wadhaifi linzimat almasulati an shifai ljuruh ma yajaluhu yusahimu fi tasri'i shifai wataafi.
Basit Muhammad As-Sayyid. Naam. Naam.
Anasema kad yakunu lilboron, imeonekana na kufahamika ya kwamba katika maadini ya boron fawaidun muhtamala, yana faida iliyobebwa ndani yake, fi tasrii shifai ljuruh, katika kufanya haraka kuponya majeraha. Yani mtu mwenye majeraha basi upona haraka. Kwa nini? Idh wujida annahu, pindi ambapo imefahamika ndani ya maadini yanaitwa boron, yusaidu ala tahsini wadhaifi linzimat, husaidia sana katika kutengeneza kwa uimara wa hali ya juu kazi za enzimu katika mwili wa mwanadamu, enzimu ambazo almasulati an shifai ljaruh, zinazoshughulikia sala zima la kuponya majeraha, ma yajaluhu yusahimu fi tasri'i ashifa, jambo ambalo litakalopelekea kwa mtu ambaye atakayetumia mkono wa Idi, kwa kuwa ndani yake kuna maadini ya boron, basi hupelekea kupona haraka majeraha wataafi, na kupata afya kutokana na majeraha ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali ya namna hii ndio maana tunakwambia ewe ndugu yangu, mkono wa Idi ukijitengeneza ukiwa imara katika swala la tendo la ndoa, lakini na mazonge mengi, maradhi mengi, nyemelezi pia yatakwenda kuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah ajaliwe ni shifa kwangu pamoja nawe kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Wewe mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, Kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo katika ofisi yetu Mbagala Charambe, na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa tayari leo tumeangalia moja kati ya kiambata ndani ya viambata vinavyopatikana ndani ya mkono wa Idi. Leo tumeangalia asali, na asali kumbe na utajiri wa mambo mengi sana, na inaweza kuzuia mambo maradhi mengi ambayo ni nyemelezi, ikiwemo pia maradhi ya kansa. Tuna uwezo pia wa kunusuria kupitia mkono wa Idi. Kumbe mkono wa Idi hauishii tu mtu kupata ladha na hamasa, halikadhalika pia inazuia maradhi nyemelezi, kansa, halikadhalika pia kutengeneza utulivu wa ubongo, mwanadamu kuwa na kumbukumbu iliyokuwa bora, halikadhalika pia kuondosha kansa za tezi dume, kansa za kwenye mapafu na mfano wa maeneo kama haya. Hivyo wewe ambaye unatufuatilia katika kipindi hichi bora, ufanye jitihada za maksudi kabisa uipate mkono wa Idi. Mkono wa Idi huu ukiupata, basi utakuwa na uhakika wa kuondokana maradhi mengi kabisa. Halikadhalika utapata nafasi ya kuimarisha nyumba yako, kuitawala nyumba kwa furaha, amani na ladha. Halikadhalika pia mambo yatakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Endelea kufuatilia mkono wa Idi bwana, ndiyo mkombozi nyumbani kwako, nyumbani kwangu, halikadhalika ndugu na jamaa. Ukiona kwamba una viashiria ambavyo vinaonesha kuwa unahitajia mkono wa Idi, bila shaka mkono wa Idi unapatikana Mbagala Charambe, maeneo ya Foma. Lakini pia mkono wa Idi unafika mahala popote duniani ikiwa tu kuna huduma ya DHL, bila shaka mkono wa Idi utakufikia kikamilifu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho wa darsa hili ndiyo mwanzo wa darsa lingine. Endelea kuwa nasi ili uendelee kupata faida kemkem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mkono wa Idi na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kukufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo katika ofisi yetu Mbagala Charambe, na ukasafiri popote katika mkoa wowote, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.